Oh yes, wagari ni mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, na tuna taarifa mbalimbali ambazo tunazo kupitia headline mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini leo zaidi tunaenda kuangalia chimbuko la vita vya DRC mashariki mwa Kongo, ambapo vinaelezwa kwamba mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumeshuhudiwa mzozo na ukosefu mkubwa wa utulivu. Naam, kabla tujaendelea, nenda hapo walipoandika subscribe kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali. Usisahau kulike pamoja na kushare. Inaelezwa kwamba kwa muda mrefu usiokuwa chini ya miongo mitatu, ila katika muongo mmoja uliopita mapigano makali yamezuka mara kwa mara, japo eneo hilo linajumuisha majimbo ya Ituri, Kivu Kusini mwa Kivu Kaskazini, yani yana jumla makundi ya wapiganaji zaidi ya 129 ambayo kundi la waasi la M23 ambalo ndio kundi kuu lililobuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 kufuatia amani imekuwa ya kihistoria na machafuko pamoja na sababu za kihistoria, mashindano ya kikanda na machafuko ya kiundani. Hata hivyo, mara kwa mara nyingine tena inavuta hisia za kikanda za kimataifa. Kwa nini kundi la M23 ni nini na lilianza kivipi? Inaelezwa kwamba huwezi kuzungumzia M23 bila kugusia historia ya jamii za Watusi katika eneo la mashariki mwa Kongo na ambao pia wako chini ya Rwanda. Makundi mbalimbali yamebuniwa ili kutetea maslahi ya kijamii ya Watusi katika eneo hilo. Mwaka 2006 CNDP, National Congress of the National Defense of the People, iliundwa na viongozi wa Watusi wa Kongo Mashariki, iliyokuja kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watusi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbari Rwanda na mgogoro wa wakimbizi nchini Kongo. Kundi la waasi RCD ambalo lilikuwa limedhibiti eneo hilo lilikatishwa tamaa na machafuko na mchakato wa amani wa serikali ya kikabila wakihofia kupoteza mamlaka. Ikiongozwa na Laurent Nkunda, CNDP ililenga kuwalinda raia Kitusi dhidi ya mashambulizi ya kikundi au makundi ya wanamgambo wa Kihutu ili kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Watusi katika serikali ya Kongo. Kuunda kwa CNDP kwa kasi kubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani, kuzingatiwa na mahitaji ya usalama wa jamii na Watusi. Vita vya pili vya Kongo mnamo mwaka 1996 mnamo mwaka mpaka 2003, nchi jirani ziliingilia kati mzozo wa DRC kuunda mtandao tata wa ushirikiano na ushindani. Makundi yenye silaha, makundi kama vile CNDP, Congress of the National Congress of the Defense of the People na M23, yani mlisi ya CNDP, wametumia matatizo ya ndani, usaidizi kutoka nje na biashara haramu za madini ili kujiendeleza katika mipango yao mbalimbali ya kuzidi kushambulia maeneo mbalimbali ya huko Goma na kuongeza zaidi. Wamesema kwamba wataendelea kushambulia zaidi maeneo mengine ambapo watakaribia mpaka mji mkuu wa Kinshasa, likiwa tangazo lao waliweza kutangaza siku ya juzi ambapo walitoa taarifa rasmi ya kuteka mji wa Goma. Chimbuko la M23, CNDP kikiongozwa na Laurent Nkunda, awali kiliundwa ili kulinda jamii za Watusi, lakini lilijulikana kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu na biashara haramu. Mnamo mwaka 2009 makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano uliendelea na kusababisha kuundwa kwa M23 mnamo mwaka 2012. Kundi hilo lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani ya Machi 23, 2009 ambayo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo na kutambua mrengo wao wa kisiasa. Hata hivyo, kundi la CNDP likidai kuwa makubaliano hayo hayakutekelezwa vyema na kuzaliwa kwa M23 ili kushinikiza madai yao ya kijeshi kama ambavyo waliweza kukubaliana katika makubaliano yao ya awali. M23 inadai kulinda jamii za Watusi na wanaozungumza Kinyarwanda nchini DRC, ikitaja vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu na kushindwa kwa serikali kulinda usalama wao. Licha madai hayo, kundi hilo limekuwa likishutumiwa kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za kibinadamu ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia pamoja na wanajeshi wa DRC ya Kongo. Pamoja na hayo, uwezo wa kijeshi wa M23 kufikia Januari 2025, makadirio yanaonyesha kuwa vikosi vya M23 vina wapiganaji kati ya 3,000 na 4,000. Zaidi ya hayo, ripoti kutoka Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa wanajeshi wa Rwanda wanaunga mkono operation ya M23, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai ya kuhusika kwake. Aidha, Rwanda imeendeleza madai kwamba kundi la wapiganaji FDLR ambalo linatajwa kuhusika katika vita vya kimbali mnamo mwaka 1994 lilikimbilia DRC na linatumiwa na taifa hilo kuendeleza mauaji ya kimbali ndani ya mashariki mwa DRC, jambo ambalo Kinshasa imekanusha, lakini pia imeweza kutoa maelezo ikidai kwamba M23 inaonyesha uwezo mkubwa wa kijeshi ikiwa ni pamoja na Vita vya kawaida, vita hivi vinatumika kimikakati na vya kijeshi vya kawaida vinawezesha kukamata na kudhibiti mji mkuu muhimu kama vile Goma. Mbinu za mapigano kwa kutembea kwa miguu, silaha nzito ambazo wanazimiliki hizi ambazo zimetumika katika mashambulizi ya hivi juzi ambazo zinaweza kusaidia kuweza kuteka mji ule wa Goma. Rwanda inahusika vipi na kwa nini inatajwa? Kuibuka tena kwa M23 kunafungamana karibu na ushindani wa kikanda hasa kati ya DRC ya Rwanda na Uganda. Rwanda inashutumiwa kuunga mkono M23 kwa msaada wa silaha na uendeshaji wa madai ambayo imekuwa ikikanusha mara kwa mara kutokana na mzozo mkubwa ambao unazidi kuendelea. Kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yanawakumba kule DRC ya Congo, nini maoni yako kufuatia mzozo huu wa kisiasa kati yao na Rwanda? Naenda hapo walipoandika subscribe, kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel hii ya 5 Media. Bye tena mpaka wakati mwingine nitakapokuletea makala.